Maajabu.
Game over.
Siwezi wacha kura ya watu ya Nyeri nikatafute kura ya wapumbavu. Jothurwa umo wapumbavu.
Jothurwa untie. Jothurwa umo.
Ndio mnajifanya sana, mnajifanya venye hamuonagi vitu zina happen kwa hii nchi, si ndio? So acha niwaambie, Must Go leo alikuwa Nyeri, alikuwa Nyeri, akaambia watu wa Nyeri hawezi achana nao juu hao ndio walimpatia kura, haezi toka huko ende atafute kura za watu wapumbavu. Yeye si mjinga. Last week kama ni last week but one, alikuwa Western huko akichoma samaki, akaongea mpaka Kijaluo.
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man.
Akasema vile sisi watu wa Mount Kenya we are tribal. Sasa amekuja Mount Kenya amesema watu wa Western ni wapumbavu.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
Oh my God.
Mtu amekuita mpumbavu ndio afurahishe mtu mwingine, alafu unataka kumpatia kura ndio ufanye mwenye ame sijui kama mna get though. Unajua kuna watu wanasema ati tutarudisha Ruto ndio Wakikuyu wasafe.
Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi.
Acha mimi nicheke wallahi. Juu we tutasuffer.
Msijifanye hamujasikia kenye huyu mtu amesema venye amekuwa Mount Kenya leo. Unajua ukienda hizo side za Lake Region, Western, anatuitanga tribalist. Anatuita watu ambao hawapendi nchi yao, watu ambao wanapenda ukabila, wanapenda kutenganisha watu. Anatuita hizo majina zote. Akikuja kwetu anza kutuambia mimi naweza achana na kura za Wakikuyu, niende nikatafute za wapumbavu. Mumeitwa wapumbavu.
Uninyunyuzie maji.
Mumeitwa wapumbavu na Kasongo wenyu. Huyu ndio mnaanza Hey, ndio tunajua hata mjaona uongo za huyu mtu. Na bado na watu wa Mount Kenya mjichunge sana. Muone ameanza kukuja sasa, anashika watoto wenyu wanachekacheka na wao hapo ati wamemkatalia sasa. Huyu mtu mjishike masikio and you learn the lessons. Unaamka hivi ati amepea vijana 25,000 sasa anaringa hapo sana. Na sasa hiyo 1 billion akituibia 1 billion moja amekuibia 70,000 a day. A day. Anakupatia 25,000 ikulast 3 months wapi na hii economy? Education ngumu, health hata haifanyi kazi, security imeisha. We
Inafaa na inafaa na inafaa ieleweke kwamba hakuna mahali yoyote hii Kenya mtu atatafuta kura bila kwenda Mount Kenya.
Sisi kama Wajaluo hatuwezi nunuliwa na CS wawili. Ruto aende kae chini. Sisi hapa kama Wakikuyu wanapinga Ruto na wako na CS wanane. Wanane. Na Wakikuyu wanasema one term. Wajaluo wako na CS wawili. And progress.
Jana president akiwa Nyeri alisema na mdomo wake mwenyewe, iko kwa media. Alisema, and I quote his words, "Nyinyi watu wa Nyeri, si nyinyi ndio mlinipigia kura nikakuwa rais? Sasa mnafikiri naweza waacha nyinyi niende nitafute wapumbavu?" End of quote. Hayo yalikuwa maneno yake, si yangu.
Alafu wase, acheni niwasaidie kuchambua kitu. Amri Jeshi akiwa Nyeri, ulisikia akitaja Singapore? Hapana, hakutaja Singapore hata kidogo. So hiyo ni narrative ya wapi? Kwa wapumbavu. If you know, you know.
So masimp, endeleeni kusimp. You feel so entitled. Nawaambiaga hapa kila siku, nyinyi msimp kabisa, lakini mjue by the end of the day bwana atarudi kwa mke wake. Wewe concubine utawekwa kando, wewe mpango wa kando utawekwa kando.
Kuna saa zingine unafaa ukae tu chini. Kuna saa zingine kaa chini. Piga politics yako polepole na akili. Piga ile politics ya akili. Huyu Mkikuyu ako na CS wanane na bado wako na deputy president. Sikia, deputy president anatoka Kikuyuni. Deputy anatoka Central. Plus CS wanane. Plus ma PS sita. Na sisi tuko na PS moja Raymond Omolo na CS wawili Ya treasury yenye hata Mbadi haiwezi iba kitu. Siasa ya treasury huwezi iba hivyo. Wewe unadhani unaiba tu pesa ya Ruto hivyo? Pesa before utoe, kuna venye account ziko inaangaliwa. Tukapewa siasa nyingine ya energy. Alafu anapeleka Siaya. Ule pia ambaye amepewa siasa ya energy, pia Wandayi. Siaya iko na nyumba ya nyasi mingi, hata stima sijui iko wapi.
Ujifanye umeshikana na akina nani, ujifanye uko na akina nani, utahitaji kura ya Mount Kenya. But it's funny and weird how William Samoei Ruto thinks that ukitrash rules, sisi kama watu wa Mount Kenya tutasympathize na wewe turudi kwa government. Oh. Our divorce was messy, messy enough to an extent that hatuwezi, hatutaki, haitawahi. Never again. You messed with us. Sisi tunachukia betrayal, and that's exactly what you did best after tulikupa kura zetu. Now, pelekaneni, wewe ukilewa baba, unatusi watoto yako. Wapumbavu. Ai, inaumiza roho, si ndio? Haro watu ya Nyanza, watu ya Jadhuru, haro, haro, haro.
Jothurwa undie.
Hatutasi uongo, tutasafa. Lakini ukae ukijua we leo tu ulale ukijua we ni mpumbavu. Kama we si wa Nyeri, by the way hata mimi si wa Nyeri, so niko kwa hiyo list ya watu wapumbavu. So must go asikuja kutuomba kura. Thanks. Na watu wa Nyeri mwache kumpea watoto wenyu. Haya. Spirits are communicable. Mwana ũcio ariaga kũmbũri ũrigagwo nĩkĩ? Nĩ hanyu one time.
Ruto pia ameamua kutupeleka na speed. So amekuwa pale Nyeri and he made some remarks.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niko kana tigwo. Tuko pamoja?
So this is how I see it. 2027 is going to be a very, very defining moment of the Kenyan politics, the Kenyan people, and the choices that we want to make.
Kikuyu si hawa. Kikuyu si hawa. Kwani kuelewa video imekuwa ngumu? Nyinyi ndio mnataka tuachie Alliance na Mangu na Mary Hill na hizi mashule national msome peke yenu. Lazima tulete ile intellectual, eh? Tulete ile intellectual yetu pia kwa hizo mashule, kwa sababu hii video imewashinda kuelewa.
Zigilang. Kuna hii clip ya rais ambapo alikuwa yuko Nyeri, naona imeleta mjadala sana, ambapo rais alikuwa anaambia watu wa Nyeri, mnadhani mimi ni mjinga, niende kwa si nyinyi mlinipigia kura, mnadhani mimi ni mjinga niende kwa wale wapumbavu? I think this clip kulingana na mimi mwenyewe, juu naona imeleta mjadala, kila mtu kuna venye ana interpret. I think hii clip inamaanisha Ruto alikuwa anamaanisha kwamba saa hii anataka kuengage watu wa Nyeri direct, yani alikuwa anarefer kwa watu wa Gachagua, but nimeona wengi pia wanarefer to Nyanza. I don't know, but kila mtu kuna venye ana interpret, but on my side naona alikuwa anaongelesha kina Gachagua, anajaribu kuambia siwezi enda kwa wale wapumbavu, I'll be engaging voters direct.
Mnajaribu kuforce agenda. Mnajaribu kusema ati wapumbavu waliitwa hapa ni Wajaluo. Hakuna Jaluo aliitwa pumbavu. Hii video is very clear. Before niendelee to watch video pamoja kwanza.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu?
Now that tusha watch video pamoja na nyinyi. Now that tusha watch video pamoja na nyinyi. Na uzuri ukishindwa kuelewa unaweza rudi nyuma, uwatch tena, uwatch tena hadi uelewe. Mtu ambaye anaitwa mpumbavu in this case ni Gachagua. Mtu ambaye amekuwa akijifanya ati ni yeye alipea Ruto kura. Eh? Huyo ndio mpumbavu anatajwa hapa. Sasa nyinyi mnajifanya mnajua vitu na hata video mnashindwa kuelewa. Ndio maana mnafuata wa Gachagua blindly kwa sababu kuelewa yenyu ni kama iko chini. Wapumbavu wenye wanaitwa mpumbavu ama wapumbavu wanaitwa hapa ni wale watu wanajifanya ati ni wao walipea Ruto kura, ati ni wao walipeleka kura ya Kikuyu kwa Ruto, ati zimindi nini nilifanya rais. Akasema ni nyinyi mlipiga kura, nyinyi the 4 million of you wenye alimpea kura ndio walimpigia kura, eh? Sio Gachagua. Na kwanza Mkikuyu na Ruto wameanza urafiki 2013. Nimeona pia video fulani hapo akisema ati urafiki yenyu ilianza 2013 akitafuta kura akiwa na Uhuru Kenyatta. Mkatembea na yeye from 2013, mkafika pale 2017, mkafanya urafiki tena, mkaendelea, mkachukua two term. Alafu sasa ile time yenye Uhuru alikuwa anataka kwenda the other side, nyinyi mlibaki na yeye kwa sababu nyinyi ni rafiki yake, mkabaki na yeye. Sasa hii Gachagua yenye imekuwa ikijigamba hapa ni yeye alimpea kura, huyo jamaa ajue by 2013 when Gachagua was just nobody, yeye already alikuwa rafiki ya Wakikuyu. Sasa mtu asimtishie ati yeye ndiye alileta kura ya Wakikuyu kwake. Huyu ndo mpumbavu anaitwa, si Mjaluo. Wacheni kuforce agenda ati sasa Wajaluo wameitwa wapumbavu bana, my friend. Haha, acheni kuforce.